Waziri Kangi ameagiza wakuu hao kusimamishwa kazi kwa kile kinachodaiwa kutowachukulia hatua askari 8 waliokuwa zamu siku ya tukio, kwa kuwa walichokifanya ilikuwa ni uzembe wa kutoimarisha ulinzi na sio kosa la jeshi la polisi, ambapo ameagiza askari hao wakamatwe na kupelekwa mahabusu wakati kesi zao zitakapokuwa zikifanyiwa uchunguzi.
Naelekeza moja kwa moja kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ili ahakikishe ndani ya siku mbili hizi OCD wa wilaya hii ya Geita, mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Geita na mkuu wa kituo cha polisi wa Geita, wote hao watatu wasimamishwe kazi hizo wanazozifanya na madaraka yao, wakae pembeni kabisa ili tuweze kuona humu ndani kuna nini. Mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama Mkoa, jambo hili mnaendelea nalo, lakini pia wizara italeta kamati huku yenye wataalamu kuja kuona jambo hili, watashirikiana na ninyi ili tuone hawa ambao tunakwenda kuwasimamisha hawa, kuona kama kwa madaraka yao na utaratibu mzima kama kuna mahala wao
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amesema jeshi la polisi limeongeza msako kuhakikisha watuhumiwa wote hasa wa kesi za mauaji wanakamatwa na kufikishwa mbele ya mikono ya sheria.
jambo kubwa kama hili lazima viongozi
Aidha, amewataka wananchi wa mkoa wa Geita na mikoa jirani kutoa taarifa kwa mtu yeyote anayetiliwa mashaka ili kuweza kuwabaini wahalifu waliokimbia.
Na ninakuhakikishia vyombo vyetu vyote vya ulinzi tuna team up kuhakikisha tunakuja na majibu sahihi, na hakuna mtu ambaye atakuwa salama ambaye amehusika na tukio hili. Kwa hiyo watachunguza, watakwenda kwa kina. Kwa hiyo naomba niwasihi tu wananchi wa mkoa wa Geita waendelee kutulia, amani ipo katika mkoa. Yawezekana tutajua kitu gani kilichosababisha hii hali, lakini pia na jeshi la polisi limeanza kuongeza pia ulinzi wa ziada na kuhakikisha kabisa wale wote ambao walikuwa na kesi za mauaji popote pale walipo waweze kupatikana. Kwa hiyo na raia wema, nitoe wito kwa raia wema wote wa Geita, kwa hawa watuhumiwa, kama watapata taarifa za mtuhumiwa yote aliyetoroka, wavitaarifu vyombo vyetu vya jeshi la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ili tuhakikishe wale wote wanarudishwa, ili hatua za kisheria ziende kuchukuliwa juu yao.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita SACP Mponjoli Mwabulambo amesema yuko tayari kuwajibika pindi uchunguzi utakapobainika. Aidha, ulinzi umeimarishwa na tayari uchunguzi unaendelea. Hata hivyo, amesema tume itazingatia haki bila kumuonea wala kumpendelea mtu yeyote.
Tahakikisha kila hatua inayochukuliwa ambayo ni ya wazi kabisa, ni ya dhati kabisa katika mlolongo mzima wa hili tukio. Ninachoweza kusisitiza mimi ni justice. Ni jambo ambalo nasema kwamba nitahakikisha lina prevail. Nione kuhusika wa kila mtu na hasa hawa askari ambao walikuwa hapa. Sitamuonea mtu, sitamuonea askari. Nitahakikisha nasimama kwenye haki. Lakini pia ambapo pia nitaguswa, mimi niko radhi kuelezea, lakini nataka nitende haki.
Tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu, mahabusu 15 walitoroka wakiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi na 4 kati yao kukamatwa wakiwa katika harakati za kutoroka katika mahakama ya hakimu mkazi Geita walipokuwa wakisubiria kusikilizwa kwa kesi zao, ambapo 6 kati yao ni watuhumiwa wa kesi nzito ikiwemo mauaji, unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na uhujumu uchumi, na wengine 5 ni watuhumiwa wa kesi za kawaida. Rose Mweko, Geita.